Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana story ambayo inakuwa ni kubwa zaidi, na leo bwana, nataka nikupe story ya kiburudani kutoka kwake Diamond Platnumz, lakini vile vile Bahati. Huyu ni msanii kutokea pale nchini Kenya. Msanii ambaye amewahi kuimba gospel miaka ya fulani hivi, baadaye pia akahamia kwenye muziki wenyewe wanaita muziki wa kidunia. Sasa amekuja kuonesha kutoridhishwa na namna ambavyo wasanii wa Tanzania wanatawala sana muziki wa Kenya, yani kwamba ukienda Kenya kwa hivi sasa utakutana na nyimbo nyingi sana za Kitanzania ndio ambazo zinakuwa zinakamata chat. Jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linakuwa halimridhishi, na anaona kwamba kama wasanii wanayo safari na wanalo jambo la kufanya kuhakikisha kwamba basi wanakuwa wanaweka rekodi nzuri. So kupitia kurasa wake wa Instagram akawa ameandika kwamba nimeona ni post usiku, Eric Omondi asione hii saa hii anashughulikia mtoto. Mambo ya Kenya hayo bana. But I thought I should share my thoughts and opinion, and it's out of nothing but love. Wasanii wenzangu wa Kenya, we might try to ignore this, but tumeacha jirani analala hadi na bibi zetu. From YouTube, Boomplay, iTunes to our radio and TVs, number 1 to 10 on trending ni Tanzania. I almost thought I was in Dar es Salaam. It's not that I have anything against Tanzania or Nigeria. In fact, Chib and King Kiba are my undeniable brothers, but we need to pick a lesson from these. This is the time for Kenyan musicians to stop thinking you can make it alone and simply come together. No solo Kenyan artist can take our sound global on their own. That's a fact. We need to work together as a team, or is we will keep curtain rising for our neighbors. Looking at what they are doing, they are coming together and through their unit, they are taking over home and away. Don't get me wrong, sio kolabo naitisha. Nikitaka kolabo nitaimba na Diana. Nitaimba na Diana. Diana huyu ni msanii wa Kenya. Juu hata saa hii sina competition. Anasema on serious note, we agree Kenya is the heart and home of African entertainment. Kenya has the best musician. Kenya is the leader of our region from politics to marathon and economy. Fellow musicians, let's come together. We want to gain back our leadership and respect in African music. If we come together, our fans will come together and support us. Sina ubaya, sitafuti kiki wala chochote. Most of you know my heart, my desire is to see us get we deserve being at the top. Kwa sasa wacha ni hold Diana tulale. Blessed night fam. Sawa bwana. Hiyo ni Bahati amezungumza kuhusiana na namna ambavyo Diamond, muziki wa Tanzania, amemtaja Diamond pamoja na Alikiba hapo, namna ambavyo wanakuwa wanatawala sana muziki. Yani Kenya kwa sasa ni ukienda itaonekana kama ni kama Tanzania hivi, kwa sababu everywhere wewe unakutana na muziki wa bongo. Nipe maoni yako kwenye hili.